Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Tumekuwa kwa pamoja tukisemezana kuanzia Jumatatu katika kitabu hiki cha Mwanzo, na tumesemezana mengi, na hapo jana tukawa nasema kwamba sauti zote za mauti zikapate kufika kikomo. Yaani ulikuwa unatamani wasikiza sauti za waliokufa, twazinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo, maana hakuna silaha iliyofanyika kinyume nasi itakayofaulu. Na and you know what? Tulianza kwa kusema pale kwamba ni sauti ipi ambayo wewe waisikiliza? Which voice are you listening to? Naam, and it matters a lot. Unajua kuna ndoa nyingi ambazo zimevunjika, na kisa na maana ni kwa sababu wanandoa ni watu wawili ambao wanabadilika kuwa mwili mmoja, lakini inafika wakati ambapo hao watu wawili baada ya kuwa mwili mmoja, badala ya kuendelea kuwa mwili mmoja, wana invite sauti zingine za watu wengine. Unafika mahali unakontroliwa na mama yako, unakontroliwa na baba yako, unakontroliwa na uncle, auntie, unakontroliwa na rafiki, BFF, best friend forever. Unapoingiza sauti ya tatu kwenye ndoa yako, hapo ndipo wengine wanafika mahali wanaanza compare, you see, mbona unitreat kama mme wa so and so, mbona unifanyii kama mke wa so and so. Mkianza hivyo, sauti zingine zimeingia kwa ndoa yenu. Yafaa watu wawili mwe mtu mmoja, alafu mtangulize Mungu kwa kila jambo, msikize tu Mungu. Mkianza kusikiza wanadamu, sauti zingine, maushauri, wengine wao si kwa sababu wanafurahi, wengine wao nia yao ni mbaya tu, wanakuwazia mabaya, wanakupangia mabaya. So wanaposikia watakupa ushauri, si wa kusaidia, ni wa kuangusha. So usipokuwa makini, utafuata sauti zao na utaanguka. Mungu akukomboe na Mungu akusaidie. Usije ukafuata sauti zao, bali fuata sauti ya Mungu. Wawili mliopatana mwe kitu kimoja na msonge mbele. Bwana akutende wema kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo ujumbe huu nilikuwa naendeleza tu, nilikuwa nimekuahidi jana taendeleza, kwa nataka kuendeleza tu kafupi hivyo pale ambapo tuliachia jana tuligusia mengi tukiongea kuhusu sauti za waliokufa na tukaomba kwa pamoja. Kwa hivyo kwako wewe ambao ulimisi ujumbe huo jana, tafuta tu, enda kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, tafuta Victor Mandala Himizo, alafu make sure umesubscribe pale. Kwa hivyo kitafuta tu Victor Mandala Himizo, ukienda kwa YouTube search ama search Himizo na Victor Mandala, either way utapata moja kwa moja na upate ujumbe wetu ambao tuliweka hapo jana, na make sure umesubscribe pale. Sikiza ujumbe huo, natumai na imani kwamba utakujenga zaidi. Kuna vitu ambavyo Mungu atakukomboa navyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo leo ningependa, tumekaa pale kwa mwanzo kwa muda siku mbili hivi, wacha tuendelee tuvuke katika mstari mwingine. Na kwako wewe ambaye basi umejiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe. Ni wapo basi wajiunga nasi for the first time, pia nambari yangu ya simu, ungependa labda kusemezana nami, labda una swali, una maoni, ungependa tu kusemezana nami, nambari ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu nirudie tena 0722 24 39 49. Kwa hivyo nambari hiyo unaweza nipigia, unaweza tuma WhatsApp, unaweza tuma SMS na zaidi pia unaweza tuma pale sadaka yako. Kwa yule ambaye anasema huduma izidi kuendelea mbele, ningependa kupanda mbegu, ni support ministry hii izidi kuendelea, ni sawa. Unaruhusiwa pale, enenda tu kwa simu yako, toa sadaka yako, kile Mungu ameweka moyoni mwako, unatoa tu hapo hapo, ambapo ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu basi tuweze kuenenda pale kwa pamoja, tusome kitabu cha tuingia katika swala lingine hapa tofauti kidogo, kitabu cha Luka, Luka sura 19 mstari wa kwanza hadi wa tano. Luke 19 from verse 1 to verse 5. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Na huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Mstari wa 4, akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Mstari wa 5, na Yesu alipofika mahala pale, Alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Baba Mungu, tunasema asante, asante kwa neno lako Baba. Naomba kwamba ukapate kushika usukani. Roho Mtakatifu, shika usukani na punguzi ili kuongezeka. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, pale ambapo tumesoma tupate kutambua kwamba tunampata yule Zakayo. Zakayo alikuwa mtoza ushuru na kadhalika, lakini Zakayo pia naye alikuwa kafupi, mfupi wa kimo, na kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo, alitamani sana moyoni mwake, alitamani kumwona Yesu, lakini kwa sababu wakati Yesu anapita, na ni kama labda alifanya uchunguzi wake na akaangalia, akajua Yesu hupitia hii njia ama atapitia hii njia, lakini akiangalia watu wote wanakaa majitu kwake na hakuna mtu anayempa nafasi, and especially knowing very well that alikuwa ni mtu mtoza ushuru, alikuwa maybe alikuwa ameharasharas watu hapo juu ya mambo ya ushuru na kadhalika. Kwa hiyo basi akafikiria na akagundua kwamba akajua mimi ni mfupi and there is nothing I can do about it. Aligundua ufupi wake na akajua hawezi jirefusha. Kwa hivyo akajua udhaifu wake tu kabisa ni kuwa mfupi, na kuwa mfupi hakuchagua. You see, kunona na kukonda. Of course kuna mtu ambaye ni mkonde, ana mwili mdogo, niruhusu nitumie lugha hiyo, samahani, with all due respect kwa wale ambao wana mwili mdogo, lakini ana mwili mdogo na hata kule aje unapata kwamba haongezi sana, lakini ataongeza kiasi. Na kuna mtu ambaye ni mnono na akifika mahali akose kula sana atapunguza. So kuna uwezekano there is something you can do about ukonde wako na unono wako, and there is nothing you can do about ufupi wako na urefu wako. Hata ununue heels, hiyo si urefu. I remember pahali ambapo naenda kinyozi, kuna jamaa mmoja alikuja pale kutoka kule ni Rwanda ama ni Burundi, ambaye alikuja pale. La ajabu ni this guy is very short. So kila ambacho fanya ananunua, kuna aina fulani sijui ni Crocs ama ziko na sole nono. Nakumbuka watu wakimbom, lakini kuwa mfupi si dhambi. So lakini naye he took it personal. So ana viatu zina sole nono hivi. Anyway, tusiende kule. So kile ambacho anasema ni kwamba Zakayo akagundua hiyo ndio udhaifu wake, ndio weaknesses zake. And what did Zacchaeus do? Zakayo alifika mahali akaamua, akaenda mapema, akapanda juu ya mti ili amwone Yesu. Na kile ambacho nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo kwamba unaweza ukatambua kwamba una udhaifu fulani, unaweza ukajua kwamba mimi nina weaknesses fulani, but let me tell you, huo si mwisho wako, kwamba unajua mimi nimefika mahali nikiona tu chupa, hey, nashindwa kujiepusha nayo, lazima nichape glass mbili. Kama ukigundua udhaifu wako, jua kwamba there's a way out. Hata kama inaonekana kwamba haitawezekana, taanza kutafuta suluhisho. Unasema kwamba mimi nikiona sketi hivi, mimi mwanaume nikiona sketi hivi, ai, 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 siachi pite. Kwa sababu na sasa hizo nimeokoka, nasema Bwana asifiwe. Nikishamaliza ndio nakumbuka, naanza kusema kai, nilikuwa nafanya nini? There is a way out. Na hisi kwambia kwamba usikate tamaa, there is a way out, there is a solution, look for that solution. Maana Zakayo aligundua ni mfupi na akajua kwamba hapa sina otherwise, lakini alitafuta suluhisho. Unapogundua udhaifu wako, tafuta suluhisho, kwani suluhisho lipo. Zakayo aligundua, ndipo kule kugundua kwake tu ana udhaifu, ndipo kamfanya akatafuta mbinu. Unajua, angefika mahali aseme hapana, nita stretch, hapana, nitafika mahali ni hang kwa migongo ya watu, maybe angemwona Yesu, lakini kwa kugundua udhaifu wake ilimsaidia kuanza kutafuta suluhisho. Nami nahisi kuambia kwamba ni wakati kama umegundua udhaifu wako, una shida fulani, una shida ya fedha, unajua kwamba mimi hata wakinipatia pesa niweke za chama nitakula, hata kama ni za kanisa siogopi, maana nitafika mahali nikule. Ni vema ukishajua kwamba ni tatizo kwako, suluhisho ni kwamba unafika mahali wakikwambia weka hizi pesa, unawambia mm. You can avoid. Kwani lazima weke hizo pesa ndio uende mbinguni? Hapana. So you can avoid. Kwa hivyo ni vema utambue udhaifu. Naongea na mtu ambaye umetambua kwamba una udhaifu fulani na unafikiria kwamba umefika mwisho, unaonekana kwamba hautatoboa hii maisha tena, hautaendelea na wokovu tena. Unajiambia mimi nimegundua hivi. Dada, umejiambia nilienda hospitali wakati mimi ni msichana tu bado hivi, na nikaambiwa siwezi pata mtoto, so sitawahi olewa kwa sababu siwezi pata mtoto, maana nikipata mme na mme anataka mtoto, nitamtolea mtoto wapi? Mpaka walifika mahali wakatoa womb yangu. Let me tell you, kuna mmoja ambaye ndio womb ilitolewa, lakini alipata mtoto. Penye mtoto alikaa sijui, lakini alipata mtoto. Na hisi kuambia hivi, Mungu anaweza akakupa womb nyingine ama miujiza ifanyike.
Uzae tu mtoto kwa njia ya ajabu ajabu. Lakini kile ambacho najua ni kwamba wakati umegundua kwamba una udhaifu fulani, tafuta suluhisho lake. Kwa magoti ndio, kwa kuisearch ndio, whatever, lakini tafuta suluhisho, maana suluhisho lipo. Naongea na mtu ambaye umeangalia kwa mme wako, umeangalia kwa mke wako, unaona hii ndoa ni kama haitaendelea vile tunavyoendelea hivi, Na isikwambia hivi kwamba suluhisho lipo. Usikae tu kungoja suluhisho likupate. Anza kufanya utafiti, omba, ambia Mungu akufungue macho upate kuona kile ambacho unastahili kufanya, maana suluhisho lipo. Usikate tamaa, suluhisho lipo. Zakayo alikaa akajua mimi ni kafupi, lakini nitafanyaje? Akaamua kwenda kupanda juu ya mti. Kwani nani alimsaidia kufika? Mungu alimsaidia tu, na baadaye baadaye Yesu akamwona akiwa pale juu. Na kwa hivyo nasemaje? Usikae tu ni kama umefika mwisho. Umefutwa kazi, ndio unaona kabisa hapa ni udhaifu wangu mimi, kazi sikaangi, nakaa miezi 6 nafutwa tena. Na ukigundua hivyo usikate tamaa, ukwame tu hapo, anza kutafuta suluhisho. Wakati unagundua kuna shida fulani, kuna udhaifu fulani, kuna hali fulani ambayo mimi inanifinya, anza kutafuta suluhisho. Na la ajabu ni maandiko yanasemaje? Atafutaye atapata, abishaye atafunguliwa. Kwa hivyo Mungu yu tayari kusaidia, lakini ukikaa tu mambo yafanyika, hayatafanyika. Ni wakati utafute. Zakayo alifanyaje? Alitafuta na akapata. Aligundua kwamba ana udhaifu na akafika mahali ID ikamkujia apande juu ya mti, na kweli alimwona Yesu. Nawe utamwona Yesu. Yaani in short, utapata suluhisho ambalo wahitaji. Mungu atakushindania, utapata suluhisho kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Patana hapo kesho tukiendelea zaidi na zaidi. Ilikuwa ni utangulizi tu katika kitabu cha Luka. Hapo ndipo tunabakia kwa siku kadhaa zijazo. Na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni wakati tuweze kuenenda pale, mpendwa msikilizaji, ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, kila ambacho Bwana ameweka moyoni mwako, una shilingi zako 500, 1000, 10,000, 20,000, 200, 100, whatever amount ungependa kutoa kwa ajili kwenye ibada hii, maana ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo enenda kwa simu yako. Na nambari ya kutumia ya simu ya M-Pesa ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Usiondoke hapa kabla utoe pale, maana maandiko yanasema ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vema tuweze kutoa ndio ibada ikapate kuwa complete. Kwa hivyo enenda kwa simu yako 0722 24 39 49. God bless you. Na unapoenenda pale, unapotoa sadaka zako, nikumbusha tu kwamba Mungu huyu aonaye kwa siri akujibu kwa wazi, akupiganie vita vyako vyote na akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kumbuka nambari ni 0722 24 39 49. Na pia ni hapo hapo, kama unahitaji la maombi ya maswali ama maoni, unatuma tu papo hapo kwenye SMS, WhatsApp ama simu, na Bwana akutende wema. Naam, ni 0722 24 39 49. Na zaidi pia nikukumbusha tu kwamba usiondoke hapa kabla subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa, na Bwana akutende wema. Patane tena hapo kesho tukiendelea zaidi tukisemezana kuhusiana na unapogundua una udhaifu, what are you supposed to do? Tuendelee zaidi hapo kesho. God bless you. Amen. Subscribe and bye bye.